Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni furaha tena tumeweza kuungana kwa mara nyingine kufundishana sira ya Sayyid al-awwalin wal akhirin, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malengo ya sisi kufundishana au kukumbushana sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo ni kumpenda, kwa sababu ikiwa mtu humjui huwezi kumthamini, na ukijua mhanga aliyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam au mhanga aliyofanya kwa ajili yetu, utakuwa ni mwenye kumpenda zaidi. Yote ni kwa ajili yangu na yako. Lingine katika sababu ya kutaka kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufahamu shida watu walipitia miongoni mwa sahaba ili kufikisha ujumbe kwetu, kwa sababu sisi Uislamu tumepata, kwa lugha ya Kiingereza tunasema on a silver plate, lakini watu walipitia tabu na mitihani. Ahbabi fillah, tulikomea katika darsa iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi kutoka safari ya Isra wal Mi'raj, akawa sasa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, baada ya kuwalingania watu waliokuwa Makka. Sasa hawa watu wa Makka wakawa hawakubali Uislamu, hawataki Uislamu. Sasa miaka 10 ameng'ang'ana nao na kufanya bidii pamoja nao, lakini kana kwamba wao hawakutaka Uislamu kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mbunifu, akaona kama hawa watu wa Makka hawataki, na miaka 10 nimefanya bidii nao, na wao mimi nawatakia khairi na wao kunipiga vita, kwa nini nisiangalie watu ambao walioko nje ya Makka? Na kwa bahati nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa katika mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka. Na mji huu walikuwa Waarabu walikuwa wakiishi zama hizo, wote walikuwa wakiheshimu na wakiitukuza kwa sababu ya Al-Kaaba. Na watu katika dini iliyobakia katika dini ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni ibada ya hija. Japokuwa wao walikuwa wakiabudu masanamu, lakini bado walikuwa wakifanya tawaf na sa'i, japokuwa walikuwa wamebadilisha dini na mwenendo vile ilivyokuwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa Makka na Waarabu wote wakikusudia Makka kwa sababu ya mji kwa sababu ya Al-Kaaba na kuweza kutekeleza ibada ya hija, ikawa ni fursa kwake kuliko yeye kuzunguka dunia nzima, watu wote kutoka dunia nzima wanamkujia yeye. Sasa akawa ni mwenye kuwalenga wakati wa al-Hajj, mausim al-Hajj. Na hajj katika lugha ya Kiarabu al-asli hiya al-qasd, kuikusudia. Na katika sheria ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa lengo la kutekeleza ibada ya hajj au umra. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watu wametoka Yaman, wengine wametoka Madina, wengine wametoka Masr, wengine wametoka karibia na Sham, wengine wametoka karibia na Iraq. Sasa hao wote walikuwa wakikusudia Bait al-Haram ambaye ni Makka al-Mukarrama, na wakikusudia Baitullahi ambaye ni Al-Kaaba. Sasa hawa ambao walikuwa pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafata, na anapozungumza nao alikuwa na malengo manne. Na hivi ndio ilivyo Muislamu anaposhindwa kufanikiwa kutekeleza au kufanikiwa katika mambo yake, hakwami pale pale, anakuwa mbunifu, anatafuta njia nyingine ya kutatua shida zake. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mbunifu, hawa hawataki na mimi hamu yangu Uislamu uenee, akaamua kuwalenga wale ambao waliotoka nje ya Makka. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa pia yuko na malengo. Na mtu unapopewa fursa kuzungumza au unapopewa fursa interview katika kazi au unapopewa fursa katika kujieleza, lazima uwe na malengo. Mimi kumwendea huyu mtu natakana niwe na malengo, what do I want to achieve ninapopewa fursa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipewa fursa, malengo yake yalikuwa manne. Lengo la kwanza, yeye mwenyewe kujieleza ni nani, akieleza kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mzaliwa wa Makka na Mwenyezi Mungu amenichagua kuwa mtume. La pili, alikuwa akiwaeleza Lengo la pili alikuwa nao ni kwamba alikuwa akiwaeleza amekuja na nini, amekuja na uongofu na rahma na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza ni kujipatia taarifu, kujieleza yeye ni nani. La pili, baada ya kujieleza, okay, wewe ni mtume, what next? Mimi nimekuja baada ya kujieleza kwamba mimi ni mtume, nimekuja kuwaongoza, nimekuja na uongofu na rahma, nimekuja na Qur'ani. Jambo la tatu, baada ya kueleza hayo, okay, wewe ushatueleza ni mtume na ushatueleza umekuja na uongofu, sasa watakaje? Lengo la tatu, wayasaluhum an yusaddiquha, alikuwa akiwaambia nataka muniamini. Mshajua, nishawaeleza mimi ni mtume, nishaeleza nimekuja na nini. Jambo la tatu, nataka muniamini. Jambo la nne, tukishakuamini itakuwaje sasa? Asema mkiniamini na mkiamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na niliyokuja nayo Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimekuja kuwaongoza na nimekuja na rahma ya Mwenyezi Mungu kwenu, na mkishaniamini nataka musimame na mimi munisaidie niweze kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wa Makka wamenisumbua, kwa hivyo nataka musimame na mimi ninapofanya hii kazi. Very clear cut out plan, goal, cut out goals. 4 goals. Mimi ni nani? Nimekuja na nini? Nataka nini kwenu? Muniamini na nataka musimame na mimi. Simple as that. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, katika msimu wa Hajj Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda Mina, alikuwa akiwaambia man yawini man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi wa lahul janna, nani atakayenichukua akanilinda aninusuru, na Mwenyezi Mungu aweza kuninusuru, lakini yuwapatia nyinyi mtihani kuangalia man yansurullah, nani atakayemnusuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bila sisi dini yake itaendelea, lakini Mwenyezi Mungu atuangalia nani atakayesimama ili iwe sababu ya sisi kuingia janna, walahul janna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, ala rajulun yahmiluni ila qaumi, je, kuna mtu ambaye atanipeleka kwa watu wake, anipe fursa nizungumze na watu wake? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi, kwa hakika Quraish wamenikataza mimi nifikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa iliyopita tuliweza kuangazia uadui aliyokuwa nao Abu Jahal na Abu Lahab, na tutakuja tufafanue zaidi Abu Jahal alikuwa akifanya nini. Ama Abu Lahab afwan, alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa ajili yake ilishuka suratul Lahab. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Yeye na mke wake Ummi Jamil. Ahbabi fillah, Abu Lahab uadui aliyofanya na chuki aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa kiasi cha kuwa alikuwa habaki Makka kumgoja kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko nyuma yake yomfuata mpaka akienda kuwalingania watu, basi yeye yuko nyuma yake yuwazungumza. Mtume Muhammad akishazungumza na yeye pia yuwazungumza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alienda kuzungumza na watu waliokuja kutekeleza ibada ya haji, akamwambia ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mupate kufaulu. Ahbabi fillah, asema sahabi ambaye alikuwa pale, katika riwaya iliyokuja ni riwaya ya Rabia radhiyallahu anhu, asema nikamwona mtu yuko nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayaqulu, akisema innahu sabiun kadhib, huu ni mwongo, msimsikize. Na katika sifa mbaya ambayo waweza kumsifu mtu ni mwongo. Uongo ni sifa mbaya kiasi cha kuwa chochote kinachotoka kutoka mdomo wa mtu aliyekuwa mwongo, wewe inabidi uende, amesema ukweli, amesema uongo, anakupatia kazi zaidi ya kutaka kuthibitisha. Kwa hivyo mtu mwongo, wanadamu wote wakakubaliana kwamba mtu mwongo maneno yake haikubaliki, kwa sababu ya kazi ya ziada anayekupa kila anapozungumza, wewe wataka kujua yusema ukweli uongo, and people don't have time. Kwa hivyo wanadamu wengi Kimaumbile wakijua mtu fulani ni mwongo, hakubaliwi, yote anayesema haichukuliwi. Na katika sifa mbaya zama hizo Warabu walikuwa hawajui kusema uongo. Walikuwa wakizini, walikuwa wakiua, walikuwa wakiabudu masanamu. Lakini sifa ambayo Waarabu walikuwa nayo zama za jahilia katika tabia zao nzuri, walikuwa hawana tabia kusema uongo. Mpaka Abu Sufyan kabla kusilimu radhiallahu anhu, alipopata Mtume sallam barua, alipotuma barua kwa mfalme ama aliyekuwa Rum. Sasa yule aliyekuwa Rum kiongozi Herakl akauliza, hebu tafuteni mtu aliyetoka Makka. Na Makka walikuwa wakija wafanyi biashara, wakileta mizigo, wakirudi, rihlata shitai wasaif. Sasa katika watu ambao walikuwa katika mji wa Bait al-Maqdis alikuwa ni Abu Sufyan. Abu Sufyan ni kafiri wakati huo, alikuwa ni adui wa Mtume sallam. Ni kwa ajili yake vita vya Badr vilitokezea. Asema nilipopata fursa nikaitwa, wakaniuliza tumepata barua kutoka huyu Muhammad, tueleze ni nani? Asema nikaogopa nikisema uongo niitwe mwongo, kwa sababu sikutaka kuitwa mwongo. Ilikuwa ni dhambi kubwa mtu kuitwa mwongo zama hizo. Na sasa waliyadhu billah, baadhi ya Waislamu husema uongo. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie tuepuke na sifa hii mbaya. Maashara almuslimin, wakisema sabiun kadhib, msimsikize. So wakatafuta sifa ambayo akimbandikiza Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam watu hawatamsikiza. Na sifa aliyechagua Abu Lahab hakusema huyu ni kadha wa kadha, alisema huyu kadhib, ni muongo. Sasa watu wakawa wanauliza, faqultu, Rabia akasema man hadha? Akaambia huyu ni Muhammad ibn Abdullah wa huwa yadhkuru nubuwa, asema yeye ni mtume. Man hadha alladhi yukadhibuhu, na huyu ambaye anasema huu ni muongo ni nani anayemkadhibisha? Qala ammuhu Abu Lahab, huyu ni ammi yake Abu Lahab. Sasa katika riwaya nyingine alikuwa akipita mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania watu haji, akienda Mina, kuna mtu alikuwa akija na mchanga akimwagia kwa uso wake na kwa mgongo wake. Sasa paka watu wakauliza, huyu ambaye yamwagia mchanga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Qalu fa idha huwa Abu Jahal, ni Abu Jahal. Sasa watu wawili ambao walikuwa na uadui zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Abu Lahab na Abu Jahal. Mpaka Abu Lahab tumeeleza katika Qur'ani, imekuja sura kwa ajili yake na imeshuka kwa ajili yake, na hakuna mtu katika Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho aliyetajwa kwa jina na aliyebashiriwa ni mtu wa motoni isipokuwa Abu Lahab. From Fatiha mpaka Nas, hakuna mtu aliyeambiwa kwamba huu ni mtu wa motoni isipokuwa Abu Lahab peke yake. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tumsahau Abu Lahab, namna alivyokuwa mwovu na alivyokuwa mbaya kwa Mtume. Mwenyezi Mungu akaweka stori yake na kisa chake na akaelezwa kwamba ni mtu wa motoni, mpaka watoto wadogo wanajua Abu Lahab ni nani. Ahbabi fillah, na Abu Jahal ndo Firaun hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kila umma kuna Firaun, na Firaun wa ummatu Muhammad ni huyu Abu Jahal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu, hasatan akayoenda kwa kambi au areas ambao walikuwa hawa Waarabu wakifanya ibada ya haji. Sasa alipokuwa akienda alikuwa akichagua kabila tofauti tofauti. Tutataja kwa haraka kabila 8 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalenga. Ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, pia ni hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kukutana na mtu kutoka kabila ya Hamadan, akawaeleza vile vile, hal min rajulin yahmiluni ila qaumi fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi. Imagine Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kwa watu kuambia, nani atanipatia fursa nipate kuzungumza na watu wenu? Nani ataisimama na mimi niweze kufikisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fa inna quraishan, kwa hakika hawa Quraish, Manauni, wamenikataza, an uballigha kalama rabbi, wamenikataza nisifikishe Qur'ani ya Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ambayo sisi twaipata mbele yetu katika vitabu na mwingine huona uvivu kuisoma hiyo Qur'an. Akaja mtu mmoja. Alipokuja huyu mtu kutoka kabila hii ya Hamadan, akamuuliza mimman anta, akaambia umetoka wapi? Qala min Hamadan, kabila ya Hamadan. Fahal inda qaumika min man'a, wewe utaweza kusimama na mimi, na ukisimama na mimi watu wako pia watakuwa wako tayari kusimama na wewe? Kisha akasema naam, ambaye watu wangu najua watasimama na mimi. Lakini baadaye akasema mimi nazungumza kwa niaba ya watu wote, mara kule nikienda waniruke, anaambia hiyo ahadi uliingia peke yako, shauri yako itakuwaje? Akarudi nyuma akamwambia wacha niende niwaeleze, taenda nitawaeleza. Huyu mtu akaenda akatafuta watu kutoka kabila yake, ndipo wakapatikana Al-Ansar. Mtu huyu mmoja Al-Ansar, thawabu yote Ansar waliofanya inarudia kwa huyu mtu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema addalu ala khairi kafaili, mwenye kulingania watu khairi ni kama vile alivyofanya. Mathalan, mimi leo nikizungumza niseme Waislamu fanyeni kadha mtapata thawabu, mtu yoyote akifanya, na ikiwa mimi nimezungumza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu natafuta radhi zake kwa ikhlas, yoyote atakayefanya hiyo amal mimi nitaandikiwa thawabu, na yule pia akienda kueleza mwingine ataandikiwa thawabu ya wale watu bila wale wenyewe kupungukiwa. Nyinyi nikisema mathalan swalini raka mbili kabla alfajr, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rak'atay qabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za sunna mnazoswali kabla alfajr ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Nikawa nimeisema hii hadith kuwafundisha Waislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sitafuti njia nyingine, nasema nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha akatokezea mtu kulifanya hiyo ibada, kuswali raka hizo mbili, yule thawabu yake naandikiwa mimi bila yeye thawabu kumpungukia, na yule akienda kueleza watu wengine na thawabu yake inaendelea bila wale wengine kuwapungukia, na inakuwa ni chain. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha katika watu bora ni wale ambao wanawafundisha watu khairi. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani bora katika matamshi yake kuliko yule ambaye anailingania watu kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu hatujui jina lake, hatumjui nani. Katika hadithi tunajua alikuwa ni mtu tu, lakini yeye ndo alikuwa sababu kwenda kuwaleta al-Ansar katika mwezi wa Rajab. Ilikuwa ni Dhulhijja, mwezi wa Rajab, baada ya miezi 6 au 7 akaja kuwaleta al-Ansar, na hao Ansar ndo wakasilimu, ndo ikapatikana bai'at al-Aqaba ambayo tutakuja kuigusia na kuizungumzia. Maashara almuslimin, huyu mtu hatumjui nani wala hatujui jina lake, lakini tunajua ilikuwa ni mwanamume mmoja, wala haijalishi kwamba hatumjui kwa sababu Allah yamjua. Haijalishi wala haimpunguzii thawabu yake kwamba hatumjui, thawabu yake iko vile vile. Maashara almuslimin, kabila nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kuwafuata ni kabila ya Bani Amr ibn Sa'sa'a. Kabila hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na wao akawalingania, akaanza kueleza kwamba simameni na mimi, nataka muamini. Mwanzo mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimekuja na dini ya Allah juu yake, nataka nyinyi muniamini na mufuate njia hii, na zaidi ya hapo nataka musimame na mimi muninusuru. Lakini wote walikataa isipokuwa Al-Ansar. Ndio maana wakaitwa Al-Ansar, waliomnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, au walionusuru dini ya Allah. Sasa kulikuwa na mwanamume mmoja kutoka hiyo kabila aitwa Baihara ibn Firas. Huyu akawa na matamanio. Matamanio aliyokuwa nayo, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyokuwa active, tamaa ikamwingia, akasema wallahi Law anni akhadtu hadha alfata min Quraish la akaltu bihi alarab. Asema huyu kijana ningemchukua kutoka Quraish akawa yuko miongoni na mimi, akasimama na kabila yangu, kabila yangu ingekuwa juu kuliko kabila yote, kwa sababu alivyomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa mshupavu. Kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita in nahnu taba'nak ala amrik thumma adhharaka Allahu ala man khalafak ayakunu lana al-amru min ba'dik. Sasa huyu jamaa akapata tamaa ya kidunia, kabila yake iwe mbele na wapate kama ufalme. Akamuuliza, sisi tutakufuata, lakini tuko na swali moja, mimi na watu wote sasa hapa tutakufuata, lakini only one question tutaka ujibu. Ikiwa sisi tutakufuata kisha tukapigana vita na wale ambao wanaokupiga vita, kisha Mwenyezi Mungu akakupatia nusra, ukawa sasa uko na umakinifu katika ardhi, uko juu ya kila mtu, baada ya wewe kufa, hii uongozi si itabakia kwetu sisi? Lakini sisi tutakufuata, lakini sharti ni hii. Swali zito. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na fursa ya kabila yote kuingia katika Uislamu, yuko na fursa ya kupata nusra, Quraish hawataweza kumpiga vita tena, yuko na fursa ya Waislamu kupata mahali waende waishi bila kupigwa na kuuawa. Akamuuliza swala hii, araaita in nahnu taba'naka ala amrik, je, sisi tukikufuata katika hii amri yako ya dini, thumma adhharaka Allahu ala man khalafak, kisha Mwenyezi Mungu akakudhihirisha akakupatia nusra na nguvu, akakuwafanya wewe ndio uwe juu ya wale ambao wanaokupiga vita. Ayakunu lana al-amru min ba'dik, tutakuacha wewe uwe ushike ile uongozi, lakini baada yako si itarudi kwetu kabila yetu. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, al-amru ila Allah yadh'uhu haythu yasha, amri haiko kwangu, amri iko kwa Allah. Uongozi baada ya mimi Mwenyezi Mungu ndo ataika pale anapotaka. Golden opportunity, tutaingia katika Uislamu na kabila yote, na tutakutetea na Waislamu tutawalinda, na wenye kukupiga vita tutawapiga vita, lakini tutataka baada ya sisi, baada yako, na tutakuacha uwe kiongozi, lakini baada wewe tutataka sisi uongozi uje kwetu. Itawezekana hivyo? Mtume akamwambia la, amri ni ya Allah, yeye ndo huamua nani atakayechagua. Basi wale wakasema, afanahdifu nuhurana lilarabi dunak, wewe wataka tuweke shingo yetu ikatwe na Waarabu wote watupige vita kwa ajili yako, kisha baadaye ukipata amri, ukipata uongozi hutaki kutuachia. Mambo gani haya? La hajata lana biamrik, hatuna haja na dini yako, nenda zako. Mtume sallallahu akaenda zake. Maashara almuslimin, ikiwa kuna darsa twapata hapa ni nyingi, lakini nitataja mbili kwa haraka kwa sababu ya wakati. Darsa ya kwanza ni kwamba dini yetu haiendi kwa uongo, wala dini hii hainusuriwi kwa uongo. Amri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama utatumia hikma saa zingine, lakini hikma yako isikupelekee ukadanganya. Mtume sallallahu alikuwa na fursa, lakini alikuwa aseme uongo tu moja na everything changes, lakini akasema la, hata kama mtaingia katika Uislamu, hata kama mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu, hata kama mtawapiga vita wale ambao wanaonipiga vita, hata kama mtaniacha mimi kubakia kwa uongozi mpaka kufa kwangu, siwaahidi kwamba baada yangu nyinyi ndio mtakuwa ni uongozi. Na hii ndo dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Allah haitaki uongo kunusuriwa. Mwenyezi Mungu dini hii ni yake, na Mwenyezi Mungu atainusuru bi'izzi azizin au bidhilli dhalilin, kwa izza na kwa kudhalilishwa wengine. Darsa ya pili tutapata ni kwamba dini ya Allah Aliyekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si dini ya kifalme ama ni ya urathi, tofauti na wale ambao wanaojulikana kama Mashia wakifikiri kwamba uongozi lazima ibakie kwa familia nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataamua kumpatia nani uongozi. Wao huamini kwamba dini na uongozi lazima ibakie kwa Mtume na familia yake. Ndio maana wakasema baada ya Mtume Muhammad kufa sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yatakikana Ali awe kiongozi, lakini Mwenyezi Mungu hakuangalia kama ni ufalme. Hii si ufalme, si ati kwamba akikufa fulani anakuwa fulani, la. Dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaiweka kwa mikono yule mtu ambaye anayetaka, na uongozi vile ilivyo. Hali yao ikaishia hapo. Lakini kulikuwa na mwanamume mmoja, na huyu mwanamume kutoka hii kabila alipomwona Mtume sallam vile alivyosema ukweli, akasimama naye akamwambia, arini alkhatim alladhi baina katifaik, nioneshe ile muhuri, ile alama iliyoko baina ya mabega yako mawili, nioneshe. Kisha Mtume sallam akamwambia, je, nisikuoneshe? Ukiona then what next? Wacha nikuoneshe kama mimi ni mtume na Mwenyezi Mungu amenipa miujiza na miujiza hufanyika kwa idhni yake. Je, nisikuoneshe aya? Qala bala, nioneshe. Bila shaka nataka unioneshe. Mtume sallam akaangalia akamwambia, ona ile mti wa naam, mti aina gani? Mti ya mtende. Ud'u dhalika al'idh, ambaye ite, ambaye mti njoo hapa. Fada'ahu, akaambia mti njoo. Ikaja ile mti ikirukaruka. Ahbabi fillah, mpaka ikasimama mbele yake. Kisha Mtume sallam akamwambia, imefika hapa kwako sasa wewe mwenyewe sema mti rudi. Irji. Faraja ila makani, ile mti ikarudi pale pale. Huyu mtu akarudi kwa watu wake akiwa ameonyesha muujiza, akasema, ya ali Bani Amir, enyi familia yangu wa Bani Amir, ma raaituka alyawm, sijaona kama nilivyoona leo, rajulan sahiran, sijaona mchawi mkubwa kama leo. Astaghfirullah. Kwa sababu alishindwa kuamini. Kabila nyingine ni kabila ya Kinda, Mtume alifuata kabila ya tatu tukaweza. Na hii kabila Mtume sallallahu alipoendea walimpokea vizuri sana kwa heshima. Kisha Mtume sallallahu akaanza kuwalingania, akawaambia, ad'ukum ila Allahi wahdahu la sharika lah, mimi nawalingania mumwelekee Allah peke yake, wala msielekee kwingine. Wa an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum, na the way you protect your tribe, vile mnavolinda kabila yenu na nini, nataka sasa uibadilishe mulinde Waislamu na Uislamu, musimame nami. Fa antum bil khiyar, na dini hii hakuna ulazima, mimi mko kwa khiari vile mnavyotaka. Wakasema hakuna mtu ambaye maneno yako ni mazuri, lakini sisi naabudu ma kana yaabudu abauna, asema sisi tuabudu wale ambao wazee wetu walikuwa kimaabudu, hatuwezi kubadilisha njia ya baba zetu, tulipata baba zetu kwa dini hii, kwa hivyo tunabakia hapa hapa. Ahbabi fillah, akatokezea kijana mdogo pale akamwambia, ya qaum isbiqu ila hadha ar-rajul qabla an tusbiqu ilayhi, watu wangu hebu sikizeni, huwa anaonekana ni mtu mzuri, simameni naye na muwe wa kwanza kabla mwingine hajawatangulia, tusishindwe katika hili jambo. Kwa hakika nimekutana na watu wa vitabu wametuhadithia juu ya huyu mtu kwamba atatokezea, wakawambia fateni huyu mtu akitokezea. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa washatueleza. Kisha mmoja walipoanza kulainika pale, mmoja akatokezea akasema, wacheni upuzi wenu nyinyi, kama mko tayari kupigwa vita na Waarabu wote kwa ajili ya huyu, mimi siko tayari.
Wakaamua waende zao. Maneno ya mtu mmoja, watu wote hawakuongoka na wote wakamfuata. Wakafika mahali wakakutana na Mayahudi, wakamweleza, tumekutana na mtu Makka akitueleza kadha kwamba yeye ni mtume, yeye ni hivi. Yule Myahudi akamwambia, wallahi innakum mukhtiuna bikhataikum law sabaqtum ila hadha ar-rajul lasudtum al-arab. Yule Myahudi akamwambia, nyinyi mmekosa fursa, lau mungetangulia, mungesimama naye, mungekuwa nyinyi ndo top, nyinyi ndo muongoza, Waarabu wote wanakuja chini yenu. Kisha akamwambia, wa nahnu najidu sifatahu fi kitabina, na hizi sifa za huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupata katika vitabu vyetu vya Taurat. Akamweleza, angalia katika Taurati kuna sifa hii, kuna sifa hii, kuna sifa hii, na yote waliona katika Taurat ndo vile walivyomwona alivyokuwa nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi watu wote wakawa ni wenye kusema fursa imetupita, lakini mwaka ujao tutaenda tutazungumza naye tukirudi haji ijayo. Ni fursa, wajua Mwenyezi Mungu anakupatia fursa upate kuongoka. Waweza kupata fursa kupata kuwa Mwislamu, waweza kupata fursa kupata kuacha kufanya machafu. Allah gives you that. Kuna wakati unafunguliwa hiyo mlango, na Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa khairi ya kubadilisha maisha yako, ingia, because labda mlango huu Mwenyezi Mungu hata kufungulia tena. Waweza kuwa uko katika hali mbaya katika maisha yako, wafanya maovu, lakini Mwenyezi Mungu akakuletea nuru na mwangaza na akakupatia fursa. Na hao walipewa fursa baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuelezwa na yule kijana, baada ya kukutana na yule Myahudi, baada ya kuoneshwa katika vile vitabu, wasiokaa wakarudi, hawakuchukua fursa hiyo. Wakasema tukirudi next year Hajj tutamuona na tukubali. Lakini waliporudi wote hakuna aliyetimiza ahadi. Mwenyezi Mungu hakuwaruhusu, aliifunga hiyo mlango. Darsa tunayopata katika maisha yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa khairi, labda hiyo mlango haitawahi kufunguliwa, usipuuze. Na hawa the next year, mwaka unaofuata, walienda Hajj na hawakupata Uislamu. Katika kabila ambayo Mtume sallam, kabila nne tukayoangazia ni kabila ya Bani Hanifa. Na hii kabila ya Bani Hanifa walikuwa ni waovu kwa Mtume sallam. Kabila nyingine Mtume sallam alikutana nao ni kabila ya Abs, kabila ya Abs, al-Absi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda, alipowalingania, akawakuta wako katika sehemu ya Mina, kwa sababu Mina ni kubwa, walikuwa wakienda sehemu tofauti tofauti. Sasa akitoka kwa hii kabila yenda kwa kabila nyingine, kabila nyingine, mpaka alipofika Masjid al-Khif. Masjid al-Khif ndo kabila hii Abs walikuwa wamepiga kambi. Kwa wale ambao hawajui, Masjid al-Khif iko katika Mina, na msikiti huo wameswali mitume wangapi? Mitume 70. 70 prophets wameswali katika msikiti walipoenda kufanya haji. Miongoni mwao ambaye alienda kufanya haji ni Musa alayhi salam. Mitume 70 wameswali katika msikiti mpaka sasa iko. Ukienda Mina, Masjid al-Khif, karibu na sehemu ya kurusha mawe. Sasa Mtume sallam akaona wako karibu na Masjid al-Khif, kabila hii ya Abs, akaanza kuwalingania, lakini hakuna aliyekubali. Kulikuwa na mtu mmoja katika hiyo kabila ambaye akijulikana kama Maisara ibn Masruq kutoka kabila Abs, anaitwa Maisara ibn Masruq al-Absi. Basi akawaambia, jamani, kwa nini msikubali? Huyu maneno yake ni mazuri na hajakuja kutaka mengine, ataka sisi tumwelekee Mwenyezi Mungu, na sisi tumekuja hapa kumwabudu yeye. Kwa nini tusimkubali tufuate njia yake, na huyu mnavyomuona ni mkweli, na ukweli itapata nusra baadaye, Mwenyezi Mungu atapata kumpatia daraja na yeye ndo atakuwa ndio mshindi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Wal aqibatu lilmuttaqin. Hata kama watu waovu watakuwa ndio wenye nguvu, lakini mwisho nani atakayekuwa ndio mwenye kupata mwisho mzuri? Ni wale kuwa na takwa. Ahbabi fillah, wengine wakakataa wakasema, we achana naye, hatutaki mambo yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Maisar akawaambia kwamba huyu Mayahudi wanamzungumza juu yake, emu tu kama hamuamini, tukirudi nje yetu tutakutana na Mayahudi tuwaulize. Wakatoka, na walipofika mahali ambapo walikutana na Myahudi, yule Myahudi akamuuliza, nieleze sifa zake. Wakamwendea wakaanza kumweleza, wakajua kwamba sifa zake an-nabii al-ummi al-arabi. An-nabii ni mtume, al-ummi, ummi ni yule ambaye hajui kusoma. Mtume sallam alikuwa hajui kusoma. Al-arabi ambaye ni Mwarabu. So Mtume sallam alikuwa yajua neno ni gani, lakini kuunganisha kusoma alikuwa hajui sallallahu alaihi wasallam. Yarkabu aljamal, katika sifa ya Taurati ilikuja atakuwa ni mwenye kupanda ngamia. Laysa bitawil wala bilqasir, si mrefu wala si mfupi, katikati. Wala bilja'ti wala bilbasti, na nyele yake si nyele ambaye ni ya kumwaika wala si ngumu. Nyele ya kumwaika ni ile kama utafikiri imepigwa pasi imesimama, ambaye ikipigwa na upepo inaenda, wala si ngumu, katikati. Akaeleza fi ainihi humra mushrab al-lawn, na macho yake kidogo Mtume sallam ilikuwa na uwekundu kiasi fulani, mushrab al-lawn, na rangi yake ukiangalia sallallahu alayhi wasallam imechanganyika mweupe na kidogo mwekundu mwekundu. Ahbabi fillah, akawaambia fa in kana huwa alladhi da'akum faajibuhu, akaeleza wale jamaa ndo huyu, wote wakakubali, akasema ndo vile ilivyo exactly. Akaambia faajibu, mkubalini, wadkhulu fi dinihi, ingeni katika dini yake. Fa inna nahsuduhu fala nattabi'u, sisi tutamfanyia uhasidi, hatutamfuata. Kwa nini Mayahudi walimfanyia uhasidi Mtume sallam? Kwa sababu walikuwa tarajia mtume atatoka akiwa miongoni mwao. Mayahudi walikuwa wakijua wao ndo the chosen one, walikuwa wakijua wao ndo special, wakisema sisi abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na sisi ndo wale ambao tunaopendwa. Sasa hii ikapelekea Mayahudi kukataa mtu yoyote ambaye si miongoni mwao, na tutakuja tutaangazia katika maisha ya Madina Mtume sallam. Walana minhu fi mawatini bala'un adhim, yule Myahudi asema mwanzo sisi tutamhusudu na hatutamfuata, na baina sisi na yeye kutakuwa na mitihani. Wala yabqa ahadu min al-arab illa ittaba'ahu au qatalahu, na Waarabu wote itakuwa wako na khiari mbili, imma wapigane naye ama wamfuate. Faqala alqaum narji' ila almawsim, twendeni turudi katika haj kule tulipoenda. Faraja'u ila biladihim, wengine wakasema la, tushafika hapa twende kwetu, wengine wakakataa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na huyu Maisara baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia nusra miaka 10 baadaye. Alipokutana na huyu Maisara na alipofanya haji yake ya mwisho, Hajjatul Wida, alikutana na huyu Maisara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkumbuka.
Kisha akasema, ya Rasulullah, ma ziltu harisan ala ittiba'ika min yawmi anakhtabina. Kaambia Rasulullah, wakumbuka siku zile ulipotukujia Al-Khif Mina? Asema toka siku hiyo nilikuwa na hamu nikufuate sana. Kana ma kan, lakini alitokezea aliyetokezea. Wa aba Allahu illa ma tara min ta'khiri al-islami, na Mwenyezi Mungu hakunijalia nipate kuwa Muislamu mpaka sasa. Hapo akasilimu na akawa ni mwenye kuwa ni katika wale ambao waliosalamu. Kisha akawa ni mwenye kusema alhamdulillahi alladhi istanqadhani bika minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia wewe kwa sababu ya mimi kuokoleka kutokana na adhabu ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu angekufa katika dini hiyo angekuwa katika hali ya watu wa motoni. Kabila nyingine kwa haraka ni kabila ya Kalb. Mtume sallam aliwafuata akamwambia, nyinyi watoto wa Abdullah na jina lenu nzuri, kubalini Uislamu, kubalini Allah. Si baba yenu aitwa Abdullah, kubalini Uislamu. Ya bani Abdullah, inna Allah azza wa jalla qad ahsana isma abikum, Mwenyezi Mungu amewachagulia jina zuri Abdullah, wengine ni Abdul Uzza, kwa nini msimfuate huyu Allah? Kabila nyingine Mtume sallam alifuata ni kabila ya Bani Shaiban. Mtume sallam alienda akawasomea Qur'ani. Aliposomea Qur'ani akaeleza yeye ni nani, akaeleza malengo yake, nataka munikubali na nataka musimame na mimi. Wakasema we ni mtu mzuri na ujumbe wako ni mzuri na nia yako ni nzuri, lakini sisi tuko karibu na Kisra. Kisra ni Bilad al-Furs. Wakati wapo the Persian Empire, kiongozi wao alikuwa akiitwa Kisra. Sisi we share the same border, tuko katika mpaka mmoja na yeye. Na yeye na sisi tumeingia mkataba na ahadi ya kwamba hatutaleta mtu pale. Kwa hivyo tafuta njia nyingine, hatutaki huyu Kisra kutupiga vita. Kabila nyingine ni kabila Bani Muharib. Walipofika Mtume sallam katika Bani Muharib, Mtume sallam akaanza kuwalingania watu, akawafundisha Qur'ani, akawaeleza yeye ni nani. Na nyuma yake kuna mtu mmoja kutoka hiyo kabila, mtu mzee aliyekuwa na umri wa miaka 120, miaka 120. Ni sahabi gani ambaye aliishi miaka 120? Miaka 60 aliishi katika ukafiri, 60 katika Uislamu. Sahabi gani ambaye aliishi miaka 120, miaka 60 katika Uislamu na miaka 60 katika ukafiri? 60 years hakuwa Muislamu, 60 years baada hapo akawa Muislamu. Nani ajua bwana? Acha nitapatia homework ya kesho inshallah. Tayeb. Huyu alikuwa na umri wa miaka 120, kisha Mtume SAW sallam akaanza kuwalingania, kisha akakataa. Na nyuma yake kulikuwa na Abu Lahab. Abu Lahab akaanza kumtukana, akamwambia sabiun kadhab, msimsikize, huu ni mwongo. Sasa yule mzee akasema, mimi na wazee wangu hapa na wako madaktari, inaonekana huu kijana wenu mwandazimu, acha nimletee daktari. Akanyamaza kwa sababu Abu Lahab alikuwa jua Mtume sallam si mwandazimu, lakini aliendelea kusema ni muongo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufata watu mmoja mmoja, na kuna baadhi ya watu waliposilimu kabila yote ikasilimu, na wakapata umri kuishi na Mtume sallam, wakaishi hata baada ya Mtume. Katika darsa inayokuja inshallah tutaangazia hao watu ambao waliokuwa nje ya Maka, si watu wenyeji wa Maka, watu ambao Mtume sallam alikutana nao haji na umra. Miongoni mwao ni Abu Tufail, ajua Tufail ibn Amr au Tufail ibn Amr ad-Dawsi, miongoni mwa masahabi wengine. Akuja ambia, wewe sikiza, usikutane na huyu Muhammad, chukua. Sasa mtu sasa akawa sasa yuko kwa Kaaba yafanya tawaf na ameweka sufu ndani ya masikio. Akasema, ah, Mimi ni mtu mkubwa, mtu mzima na akili zangu, vipi huyu atanidanganya? Akatoa. Aliposikia tu maneno ya Mtume akakubali Uislamu, kabila yake yote ikasilimu. Hayo ndo yale ambayo tutakayoangazia katika darsa inayopita. Baada ya Mtume kulingania makabila, sasa akawafuata mmoja mmoja na wakakubali Uislamu. Wengine ni kina nane ambao waliokubali Uislamu? Miongoni mwao ni Tufail ibn Amr ad-Dawsi, akaja na familia 80, 80 families. Na mwajua familia zama hizo si kama sasa watu saba, watu tatu. Familia zama hizo ilikuwa familia moja ni watu kadhaa. Wakaja kwa Mtume sallam, na miongoni mwao aliyesilimu kwa mkono wa huyu sahabi ni Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.